الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في القيامة الكبرى. Lakini kabla ya kuanza faslu, nadhani kuna masaili ambayo yamebakia katika darsa iliyopita kuhusiana na al-imanu bil yawm al-akhir. Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Aqidatu Al-Wasitiyya ameweka faslun akizungumzia al-imanu bil yawm al-akhir, kuamini, kuiamini siku ya mwisho. Akasema kuwa miongoni mwa kuiamini siku ya mwisho ni al-imanu bikulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mimma yakunu ba'da al-maut, ni kuamini yote aliyoyaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale yatakayotokea, yatakayokuwa baada ya mauti, kuyaamini yote, kuamini fitnatul qabri na adhabul qabri wa naimuhu. Fayuminuna ahlu sunna, yani fayuminuna bifitnati lqabri, ahlu sunna wanaamini mtihani wa kaburini, kwamba katika kaburi kuna mitihani, na mtihani wenyewe ni kuulizwa. Mtu ataulizwa kuhusu Mola wake, kuhusu dini yake na kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuamini hilo ni katika kuamini kiyama. Pia kuamini kwamba katika makaburi kuna adhabu na kuna neema. Wako ambao watakuwa wanaadhibiwa kwenye makaburi yao, wanaudhu billahi min adhabi alqabr. Allah atulinde na tukinge na adhabu ya kabri. Na pia wapo ambao watakuwa kwenye makaburi yao wananeemeshwa. Kwa kabri, imma an yakuna alqabru rawdatan min riyadi aljanna au hufratan min hufari niran. Kabri ima itakuwa ni bustani katika mabustani ya peponi, au itakuwa ni shimo katika mashimo ya moto. Na tukalielezea swala hili kwa kirefu kuonyesha kwamba adhabu ya kabri ni thabit, imethibiti, na makufari wataadhibiwa kwenye makaburi yao sabaha masaa, Asubuhi jioni watakuwa wao wanaadhibiwa. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto unapitishwa kwao asubuhi na jioni, na siku itakaposimama kiyama wataambiwa waingizeni wafuasi wa Firauna kwenye adhabu kali. Kwa hiyo suala la adhabu alqabri ni jambo limethibiti, kadhalika neema zake huko kaburini. Kuna masala mengi ambayo yanatajwa na wanawachuoni, mfano masala ya kuwa je, itakayoadhibiwa ni roho tu au na kiwiliwili pia, na suala au ni roho na kiwiliwili, yani roho na kiwiliwili au roho tu au kiwiliwili tu. Haya ni masaili ambayo yanatajwa yanapotajwa masala ya adhabu na naim za kabri. Lakini uhakika na ukweli hasa ni kwamba itaadhibiwa roho na kiwiliwili, pamoja na kwamba katika maisha ya kabri alhayatu liruh walajsamu taba, uhai ni wa roho na viwiliwili vinafuata roho. Tayib, masala haya sitaki kuyagusia kwa sasa. Kwa hiyo watu katika makaburi yao, maana watu wengine, watu sasa hivi kwenye makaburi wapo ambao kwenye ulimwengu huo mwingine wa makaburini, waliomo kwenye makaburi wapo ambao katika neema na wako ambao katika adhabu. Wanasalu llaha naima alqabri wa naudhu bihi min adhabih. Hali hiyo itaendelea ila an taquma alqiyamatu alkubra. Ibn Taymiyyah anaendelea kusema itaendelea hali hiyo mpaka kitakaposimama Qiyaamah Kikubwa. Kwa kauli hii ya muallif, yani Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kusema kwamba kitasimama kiama kikubwa, inatupa dalili ya kwamba kuna kiama kidogo, nacho ndio kile ambacho wanawachuoni wanakizungumzia kwamba man mata faqad qamat qiyamatuhu, yule aliyekufa ndio kiama chake kimesimama, yani kiama kidogo, tayari ashaingia katika ulimwengu mwingine usiokuwa huu, na moja kwa moja ameingia katika masala ya kutaja kiyama bila ya kutaja ashratu saa, bila ya kuingia kwenye kutaja alama za kiyama, kinyume na watunzi wengine wanaoandika katika masaili ya itikadi wakizungumzia masala ya alqiyama au yaumu lakhir, hutaja na ashrat, alama za kiyama ziko nyingi sana, lakini ashratu saati lkubra wengi katika wanawachuoni wanazitaja wakazifikisha 10. Nani anaweza kuzitaja alama hizi? Tuliwahi kuzisoma kwenye vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu Ad-Durratul Mudhiya, mandhuma ya Ad-Durratul Mudhiya fi aqdi ahli al-firqati al-mardiyya ya al-Imam As-Safarini An-Nabulsi rahimahullah, kazitaja ashratu saa al-kubra. Nani anaweza kuzitaja alama hizo? Zimetajwa ndani ya Qur'ani baadhi, na pia zimetajwa katika Sunna. Tayib, man yufiduna, nani atatupa faida katika hili? 10 min ashrati saa.
Mnapoteza muda. Alama za kiyama kubwa zile, sitaki mtaje zile ndogo ndogo, na zimeitwa kubwa na sababu tulizitaja sisi. Kwa nini hizi zimeitwa kubwa? Ziko 10. Kwa mtu atakazitaja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mpaka 10 ila ashara, ili wale ambao hawakuwahi kusikia wazisikie, kwa sababu muallifu wa kuzitaja hapa wa rahimahullahu ta'ala. Naam, nani ana jawabu? Man indahu aljawab? Naam, عندك ايه؟ نعم, taja 10, ashara. Tunapoteza muda, dakika ngapi zinaondoka sasa? Na wataja, utaja, taja watu wasikie, taja moja baada ya nyingine watu wasikie, tena waelewe, sikusikia tu. Tayib, ya kwanza,
Khuruju Dajjal,
alama ya kwanza sio lazima iwe ndio hiyo tutakayoanza, yeye ataja tu. Katika alizozitaja yeye, ya kwanza ni khuruju dajjal. Maana yake nini?
pia Masihi Dajjal,
Umesikia huko? Ha? Sheikh, una maiki watu wasikie
yani kutoka Masihi Dajjal.
kwamba katika alama za kiyama kuna kiumbe chaitwa Masihu Dajjal, atadhihiri. Habari zake ni ndefu, tushalizieleza habari zake. Mtu huyo atadai kwamba yeye ni Mungu na watu wengi watamfuata. Atatembea dunia nzima, atawafitinisha watu kwa itikadi yake aliyokuwa nayo kwamba yeye ni Mungu, na anaweza atamuua mtu alafu anamfufua. Allah atakuwa amemfanya mtihani kwa sababu ana mali, na wakati huo utakuwa ni ukame. Atasema mvua nyesha, wape mvua watu wapongwe, mvua itanyesha na mimea itatoka na rutuba hapo kwa hapo. Wewe uamini kama mimi ni Mungu, sema utataka nini? Ah, nifufulie baba yangu. Kwenda kwenye kaburi yake, toka wewe, babako si huyu. Uamini kwamba mimi ni Mungu. Kwa hiyo anakuwa anafitinisha watu, na wengi katika wafuasi wake watakuwa ni kina nani? Wanawake, wazushi na watu wengine mbalimbali, watu waovu. Na akidhihiri, Mtume swalla sallam ametukataza tusiende kwenda kumtazama. Ukienda kumtazama utamfuata, utasema yeye Mungu, na yeye ni al-a'waru dajjal, chongo tena muongo mkubwa. Kwa hiyo uruhusiwi. Atatembea dunia nzima isipokuwa Madina, Makka na Madina hataweza kuingia, hatafika Makka wala Madina. Akitaka kuingia, kuna malaika wamesimama na mapanga yao wakimsubiri, wakimzuia kila upande. Atapiga ngoma yake, watatoka wanafiki wote walioko Makka na Madina, watamfuata. Watu wengi watafitiniwa na fitna yake, na ndio maana tunaposwali tukifika mwisho kwenye tashahudi twaomba kwa Allah tabaraka wa taala atukinge na min fitnati wa min sharri fitnati almasihi dajjal. Kwa hiyo hiyo ni moja katika asharatu saa, ni kiumbe binadamu yuko hai, amefungwa mbali huko katika visiwa vya mbali kabisa, amefungiwa, atatoka. Alama nyingine,
Nuzulu Isa alayhi salam,
nuzulu Isa alayhi salam. Isa mwana wa Maryam atashuka kutoka mbinguni, na yeye ndiye atakayemuua Dajjal. Yeye atamuua Dajjal. Tayib,
khuruju dabba,
mbona furuga furuga hivi? Ilikuwa inafuatia hapo baada yake nini? Baada ya Isa na nini inafuatia? Masihi Dajjal, kisha Isa, alafu nini? Tuluu al-Mahdi. Al-Mahdi na atakuwa kabla ya Isa.
Na atawasalisha watu, na katika watu watakaoswali nyuma yake ni Isa mwana wa Maryam. Tayib, hiyo ni alama nyingine. Ya nne,
Yajuj wa Majuj.
Yajuj wa Majuj. Kuna viumbe wanaitwa Yajuj wa Majuj. Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard. Yajuj wa Majuj ni mafisadi katika ardhi, ni viumbe katika Bani Adam min albashar, wao ni wanadamu katika kizazi cha Nuh kupitia mwanawe Yafith ibn Nuh, ambaye Yafith ni Abu Turki, baba wa Waturuki, ndiye aliyewazaa hao Yajuj wa Majuj. Nao ni umma mkubwa, una nguvu. Hapa tunazungumza kwa haraka na kwa ufupi ufupi, kwa sababu tushaeleza haya sana huko nyuma. Masala ya ashratu saa, alama moja baada nyingine tumeeleza kwa upana. Kwa Yajuj wa Majuj ni katika kizazi cha Nuh alayhi salatu wassalam, katika familia yake mtoto wake Yafith ndiye amewazaa watu hao, ambaye yeye ndiye baba wa Waturuki. Hao ni umma mkubwa, kwa sababu hafi mmoja wao isipokuwa ameacha kizazi cha watu 1000. Haondoki duniani mmoja wao ila ameacha 1000 wenzake. Kwa hiyo wao wako wengi, na wakifunguliwa, yufsiduna ala nnasi maaishahum, wataharibu maisha ya watu, kwa sababu wanakula kila kitu. Watakula majumba, milima, miti na kila kitu. Maji watayanywa katika mabwawa na maziwa, watamaliza kila kitu. Na ndio maana watakapodhihiri, Allah tabaraka wa taala atapeleka wahi kwa Isa, atamwambia wachukue waja wangu waumini, wakimbize wapeleke katika Jabali Tur, uwahifadhi hao, kwa sababu huo umma unaokuja hawana uwezo wa kukabiliana nao. Na hii pia ni moja katika ushahidi wa kuonyesha kwamba watu hawaruhusiwi kupigana makafiri ikiwa hawana uwezo wa kupambana nao. Hii ni hadithi imethibiti kwamba Isa bin Maryam ataambiwa wachukue waja wangu waumini ukawafiche ende katika mlima Tur, Turi Sina, mlima Turi uliopo katika bonde la Sinai, kawahifadhi huko, kwa sababu kuna kuja umma wa watu ambao hawawezekani. Inna Yajuja wa Yajuja mufsiduna fil ard, kama anavyosema Allah katika suratu Al-Kahf, hatta idha futihat Yajuja wa Majuj au Yajuj wa Majuj, mpaka watakapofunguliwa Yajuj wa Majuj, wa hum min kulli hadabin yansilun, na hali ya kuwa wao wanachirizika kutoka kila upande, wanakuja kama maji. Naudhu billahi min fitnatihim wa shururihim. Naam, hiyo ni alama ya nne. Ya tano, khuruju dabba, atatoka mnyama, fasilatu naqa tasimu ala wujuhi lkuffar, anawatia watu alama. Atatokea mnyama huyo, atakuwa anawasemesha watu. Tukallimuhum, katika riwaya imekuja tuklimuhum, atawatia alama, na pia imekuja watukallimuhum, atawasemesha wao, atawasemesha watu. Anna nnasa kanu biayatina la yuqinun. Kwa hiyo atatokea mnyama fasilatu naqa, kama anavyosema alimamu As-Safarini rahimahullahu ta'ala, atatokea mnyama atawasemesha watu, atakuwa kazi yake kusema wewe mbona uswali, wewe mbona hivi, atakuwa anasema na watu, lakini mnyama dabba dhatul arba, atakuwa anazungumza na watu katika alama ya kiyama. Hiyo ni alama ya tano. Alama ya sita, ad-dukhan, utatokea moshi ambao utajaa dunia nzima. Kuna baadhi ya ahlul ilmi wanasema ni ule moshi uliotokea Makka. Kuna moshi uliotokea Makka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makka iliingia njaa mpaka mtu akawa akitazama juu anasikia kizunguzungu, aona moshi anguka chini. Ukisema ndio ile, lakini sio hiyo. Huo ni moshi ambao utaenea dunia nzima, si Makka tu, na utawafanya makafiri wengine, utawaua makafiri na wengine watalewa, wataanguka. Ama Muislamu mu'min Fatusibuhu mithlu zukma, atapata mfano na mafua tu kwa kadiri ya imani yake, lakini moshi utaenea katika dunia, katika alama za kiyama al-kubra. Hiyo ni alama ya sita. Ya saba, tuluu shamsi min magharibiha. Hii inasemekana ndio alama ya kwanza, kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi. Tushazoea jua lichomoze upande wa mashariki, lakini itafika siku ghafla tu watu wamekaa, wahum fi ghaflatin mu'ridun, na hali ya kuwa wako katika mughafala, wameghafilika kwenye maskani, wale wanapiga stori, hawa wamekaa kule kwenye mabaraza yao za drafti, wale kwenye dhumna, wale wacheza mpira, wale wafanya hivi, kila watu na shughuli zao. Ghafla tu mfumo wa dunia umebadilika, jua latoka magharibi, watu washangaa, ha, imekuwaje? Amanna billahi, tumemwamini Allah. Falam tanfa'uhum au fala yanfa'uhum, falam yanfa'uhum imanuhum, haitawasaidia kitu imani yao wakiamini wakati huo. Kwa maana ya kwamba jua likitokea upande wa magharibi na mlango wa toba wafungwa, bab, mwenye dhambi atakufa nayo. Wewe kama una dhambi yako uko nayo, hujatubu, ukasema nitatubia kesho na jua lishachomoza, haukubaliwi tena tauba. Kama ulikuwa huswali ukasema nitaanza leo kuswali, haukubaliwi tena. Mlango wa toba umefanyaje? Umefungwa, kila mmoja atakufa na lake alilonalo. Kwa hiyo hiyo ni katika alama ya kiyama kubwa, tuluu shamsi min magharibiha, kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi. Hii itakuwa ni jambo la ajabu sana. Tuomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku tauba na atupe husnul khitam na atufishe kabla ya kutokea mambo kama hayo, fitna kubwa katika dini. Kwa hiyo katika alama za kiyama kubwa ni kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi, mfumo wa dunia utakuwa umebadilika. Tayib, hiyo ni alama ya saba. Ya nane, annaru, nasemekana hii ndio alama ya mwisho itakuwa, sio? Annaru min qari Adan, kutatokea moto katika pango la huku Aden, Yemen ya kusini. Kutachimbuka moto mkubwa utachoma dunia nzima, itakuwa unawafukuza watu ili wakusanye katika ardhi ya Sham. Tabitu mahum haithu batu wa taqilu mahum haithu qalu, moto huu utakuwa unalala na wao pale utakapolala. Mmekimbia usiku, naona ngoja tupumzike, nao moto wapumzika, wawaka tu. Mkiinuka moto waanza safari. Mchana mkipumzika hivyo hivyo. Ni moto mkubwa utatokea katika sehemu ya Adan. Tayib, hiyo ni alama ya nane. Ya tisa, hizo ni tisa tu.
الريح الريح
Ha? Nini? Na mtu asiseme bila elimu, alama ziko 10. Katika zile alama al-ashratu saati al-kubra kahadmi al-Kaabati. Nyingine jamaa kaishia kwenye 8 tu, na sisi tulitaja 10 hapa, na zile ashratu saa sughra tulitaja 40. Alama za kiyama ndogo ndogo zile tulitaja 40. Hizo pia zatajwa, lakini tunataka zile ashratu saa kubra tumetaja kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa nini usahau? Limadha? Ipi nyingine? Nani nakumbuka? Mpe.
Kumbuki
Kwa hiyo wewe zikumbuke hizo hizo 8 tu. Watu wangapi walikuwepo? Na kuondosha Qur'an. Iache kwanza hiyo. Khasfun fil mashriq, Wa khasfun fi al-maghrib wa khasfun fi jazirati al-arab. Thalath khusufat, tatu, mididimio mitatu. Kwa ilikuwa itajwa alama 10 tu, 7 tu, na hizi tatu itakuwa ni 10. Tilka asharatun kamila. Ya Mahdi ilikuwa haimo, ya Mahdi haizingatiwi katika asharatu saati al-kubra. Kwa hiyo 7 na hizi tatu, mpasuko mdidimio wa ardhi katika upande wa mashriq, ardhi itakatika, itadidimia na watu upande wa mashariki na upande wa magharibi kadhalika, na katika jaziratul arab. Thalath khusufat wa sab'a tilka asharatun kamila. Hizo ni alama 10 kamili, na nyingine zote zilizobaki zinahesabika kuwa ni katika asharatu saati sughra, kama hadmu al-Kaaba wa madha rafu al-Quran na nyinginezo. Kwa hiyo waandishi wengi wanaoandika katika vitabu vya aqida huzitaja alamatu saa, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala lam yadhkurha, hakuzitaja hizo ashratu saa. Tayib, na qiyama, katika masala ya qiyama, ila an taquma alqiyamatu alkubra, na katika yatakayokuwa fatuadu alarwahu ila alajsad. Jambo la kwanza, roho zitarudishwa katika viwiliwili. Jambo la kwanza kabisa kufanyika ni roho kurudishwa katika viwiliwili. Hili ndio jambo la kwanza, na jambo hili litatokea baada nafkhati thania, baada ya mpulizo wa pili, kwa sababu kutakuwa na parapanda, litapigwa baragumu, nayo ni karni, ni pembe au suri linaitwa parapanda, ambalo limekaa kama pembe, lakini ni kubwa sana, kubwa sana. Mpuliziaji wake anaitwa malaika mmoja akiitwa Israfil. Kuna malaika anaitwa Israfil, malaika huyo kazi yake yeye amepewa ni moja tu, apulize maparapanda mara mbili, an-nafkhatu al-ula. Kwa hiyo hivi sasa ameshalikamata parapanda lake, amelikamata mkononi, amekaa tayari, ameegesha sikio lake asikiliza amri ya Allah tabaraka wa taala. Akiambiwa puliza, anapuliza, na akipuliza parapanda hilo watu wote wanakufa. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa rabbuk, watazimia, wataanguka kufa wote waliopo mbinguni na ardhini isipokuwa wale watakaowataka Allah. Hiyo ni nafkha alula, mpulizio wa kwanza huo. Sasa roho zitarudishwa kwenye kiwiliwili baada ya mpulizio huu, utakuja mpulizio wa pili. Sasa akipuliza, hatujui atapuliza vipi. Fatuadu larwahu ila alajsadi, roho zinarudishwa haraka haraka kwenye viwiliwili, pap, huko roho ziliko zinarudi, zinakwenda kuingia kwenye viwiliwili. Faidha hum qiyamun yandhurun, ghafla utaona watu wameshasimama, wametoka kwenye makaburi yao, wanasubiri. Mara mbio, watu wanakwenda wapi? Hakuna anayejua watu wanakimbia wapi, lakini mbio. Kaannahum ila nusubin yufidhun, kana kwamba kuna kitu kimewekwa, watu wanakimbilia kitu hicho wakakiguse. Hujui ukimbia wapi, lakini mbio tu zitaanza. Hapo ndio kiyama kishasimama baada ya mpulizo wa pili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni i'adatu al-arwahi ila al-ajsad, ni kurudishwa roho katika viwiliwili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba roho zitarudi kwenye viwiliwili baada ya kuwa kiwiliwili kishakamilika, kwa sababu viumbe wote watakaotoka, watakaokufa isipokuwa baadhi ya viumbe kama vile mitume na shuhada, wote wataoza na miili yao itasagika sagika na itakuwa Mifupa yao itasagika na nyama na kila kitu, nywele zote zitabadilika kuwa mchanga. Watu watakuwa ni mchanga kabisa. Kifukua kwenye makaburi utaona hapa kama hakuna kitu, ni mchanga, kumbe kuna mtu alizikwa. Kitabaki kitu kimoja chaitwa ujbu dhanab, kijimkia cha binadamu, kile kijidude kidogo katika chini kabisa katika uti wa mgongo, kidude kidogo ndicho kitakachobakia, hakiozi hicho. Allah tabaraka wa taala atakiacha hivyo hivyo kisioze. Lakini kabla ya kupuliziwa parapanda la pili, roho miili itarudishwa, ni iada, itarudishwa tena kama ilivyo. Atarudishwa tena mwanadamu kiwiliwili chake kile kile. Kisha likipulizwa lile parapanda, roho zitatoka kwenye sur, ile baragumu, zitaruka kwenda katika viwiliwili vyake, na hapo watu watapata uhai. Na ushahidi wa watu kurudishwa katika yani roho kurudishwa katika viwiliwili, hili limethibiti katika Qur'an, ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Kurudishwa tena miili katika hali ya kawaida ni jambo jepesi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye alianza kuiumba miili, thumma yu'iduhu, kisha atairudisha tena, wa huwa ahwanu alayhi, na jambo hilo ni jepesi kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Swala kurudisha tena kuumba viwiliwili vikarudi vile vile ni swala jepesi sana. Allah anasema kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza kumuumba mwanadamu mara ya mwanzo, basi tutamrudisha tena hivyo hivyo. Na katika sunna pia zimekuja hadithi mbalimbali kulizungumzia suala hilo. Wataqumu alqiyamatu allati akhbara Allahu biha fi kitabihi, na kitasimama kiyama ambacho amekielezea Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake, wa ala lisani rasulihi, na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa ajmaa alaiha almuslimun, na wameafikiana juu yake Waislamu wote. Hicho kiyama ambacho Waislamu wote wameafikiana kwamba kipo kitasimama sasa, itafika siku hiyo. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Enyi watu, muogopeni Mola wenu, kwa hakika mtetemo wa kiyama, zilzala ya kiyama, kiyama kimeitwa as-saa, inna zalzalata as-saati, mtetemeko wa kiyama, kile kishindo na mtingishiko wa kiyama, shay'un adhim, ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa, si jambo dogo. Ile parapanda itakapopigwa, hicho kishindo chake hakiwezekani. Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atampuza, atamtupa kila mwenye kunyonyesha kile anachokinyonyesha, awe ni binadamu au ni mnyama mwingine, kile kitu chake, kitoto chake anachokinyonyesha ambacho akipenda sana, kutokana na kishindo kile atakitupa, atafute wepesi wa kukimbia ili mbio zake ziende haraka, kwa sababu akibeba mzigo utamkwaza. Kwa hiyo atamtupa mtoto wake. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba mimba yake, hata kama ina siku moja itatoka mimba, kwa sababu ya kishindo cha kiyama. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara, na utawaona watu wamelewa, wama hum bisukara, na hawakuwa ni wenye kulewa, hawajalewa, si kwa maana wamekunywa mvinyo, La, walakin adhaba Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala ndiyo kali. Kwa hiyo kiyama kimeitwa kwa majina mengi, kimeitwa alhaqa, kimeitwa alqari'a, kiyama chenye kufadhaisha nyoyo. Allah anasema alqari'atu malqari'a, kiyama chenye kufadhaisha nyoyo. Ni kipi hicho kiyama chenye kufadhaisha nyoyo? Wakijua. Wama adraka malqari'a, ni jambo gani limekujuza wewe? Ni kipi hicho kiyama chenye kufadhaisha nyoyo? Unakijua habari zake? Anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, siku watakaokuwa watu ni kama panzi waliotawanywa. Unajua panzi, watu wengi wametawanyika. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na wakawa watu yakawa majabali, milima ile yakawa majabali ni kama sufi iliyopurwa, sufi ambayo imenyofolewa nyofolewa ikarushwa rushwa, majabali yatarushwa juu. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza habari za kiyama kwa ausafi nyingi ambazo ni murawia mukhawifa, sifa nyingi zenye kuogopesha, kwa sababu ni kitu kizito, ni kitu kikubwa, na hakuna hata mmoja katika sisi atakayesema kwamba siku hiyo ana udhuru. Kila mmoja katika sisi atakuwepo. Na suala la kuthibiti kiyama limekuja kwa njia nyingi. Kuna nusus za kitabu, nusus za sunna, ijma, kadhalika kwa njia ya fitratu, maumbile ya mwanadamu analazimika kuamini hivyo. Kadhalika akili ya kibinadamu. Haiwezekani watu wakaishi katika mazingira haya alafu ikawa hii ndio hatima ya kila kitu. Huyu kamfanyia dhulma huyu, na yule kamfanyia dhulma yule, na wote wameumbwa na mtu mmoja, alafu wasilipwe. Wameumbwa na Allah tabaraka wa taala, naudhu billahi min dhalik. Wameumbwa na Allah jalla wa ala peke yake, na yeye ndiye Alqadir, alafu watu wadhulumiane, hakuna hakimu atakayehukumu baina yao. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni lazima ipatikane fursa ya watu kuhukumiwa aqlan, na watu hawakuumbwa abathan, kama anavyosema Allah, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnadhani kwamba sisi tumewaombeni nyinyi kwa mchezo mchezo tu na kwamba nyinyi kwetu hamtarudishwa? Fataala Allahu almaliku lhaq, ametakasika ametukuka Allah mfalme wa kweli. La ilaha illa huwa rabbul arshi lkarim, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Yeye ndiye Mola Bwana mwenye arshi tukufu. Kwa hiyo lazima watu wafufuliwe ili walipe kwa yale walioyatenda. Fayaqumu nnasu min quburihim lirabbil alamin hufatan uratan ghurlan, watasimama watu kutoka kwenye makaburi yao kwa ajili kwenda kwa Allah Mola wa viumbe, hali ya kuwa wako hufat, yani bila viatu. Hufatan laisa alaihim ni'al, hawana viatu, wala khifaf, wala hawana khuf, kwa maana kwamba hawana mavazi ya sampuli yoyote. Urat, wakiwa uchi, hali ya kuwa uchi. Laisa lahum alaihim libas, hawana wao mavazi yoyote. Ghurlan, ghurlan, wakiwa hawajatahiriwa, kama walivyozaliwa mara ya kwanza, kama badana awwala khalqin nu'idu, wao kuzaliwa wakiwa wametahiriwa. Kwa hiyo kama tulivyoanza mara ya mwanzo, tulivyomtoa mwanadamu mara ya mwanzo, ndivyo tutakavyomrudisha. Lakini hakusema hapa kwamba wakiwa na mapengo, kwa sababu hakuna alizaliwa na meno, sio? Au kuna watu wengine wazaliwa na meno yao? Na sisikii ndevu, hivyo havijatajwa. Kwa hiyo tutaishia pale katika vile vilivyotajwa. Watakuja watu hufat urat ghurlan, Lakini hakutajwa mambo ya meno kwamba atakuja na mapengo na vinginevyo, havijatajwa. Kwa hiyo tabaki vile vilivyotajwa kwamba watakuja watu bila ya viatu wala hofu miguuni wala soksi, na watakuja wakiwa wako uchi, hawana nguo kama walivyozaliwa, na wakiwa hawajatahiriwa. Ghurlan wa huwa alladhi lam yukhtan, ay anna alqulfa allati quti'at minhu fi dunya ta'udu yawm alqiyama. Kwa wale wanaofahamu watakuwa washaelewa kitu gani kinazungumzwa. Fayuadu kamilan lam yunqas minhu au lam yanqus minhu shay'un, atarudi kamili kabisa, hajapungua kitu chochote. Yauduna ala hadha alwasfi mukhtalitina rijalan wa nisaa, watarudi katika wasifu huu wakiwa watu wamechanganyikana, wanawake na wanaume, na kila mmoja amepata sehemu ya kusimama tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimulia maneno haya, Bibi Aisha radhiallahu anha akahamaki, akamwambia Rasulullah, arrijalu wan-nisa yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, watafufuliwa wakiwa uchi katika hali hiyo, wanawake na wanaume. Baadhi yao watazama baadhi nyingi, watazamana watu, kwa maana kana kwamba alikuwa wanaume kwao wanawake kwao. Sivyo hivyo, watu wote wako mahali pamoja. Sasa anasema wanaume na wanawake, ya Rasulullah, itakuwa watu watazamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik, jambo ni kubwa sana kuliko wao kushughulishwa na hilo. Mtu sasa hivi kipiga kishindo, naudhu billahi min dhalik, pengine ipige zilzal kubwa au radi kubwa ambayo watu hawajasikia mfano wake, au bomu. Kama mtu yuko chooni kajitia sabuni, atasahau hata taulo ile ilikuwa kaitundika, atatoka hivyo hivyo alivyo, tatafuta mahali atajibanza. Hofu ikiondoka na watasema ilikuwaje, mbona nimetoka hivi? Pengine amekimbia, amekanyaga misumari, wala hajui. Baadaye ndio anakuja kujua kwamba tayari ameshaumia, amefanya hivi, amefanya hivi, nguo hana. Hivi ni vishindo vidogo tu vya kawaida. Sasa sikwambii kishindo cha siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo ni kubwa zaidi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Utaona huyu jamaa pengine ataanza maneno yake, nimtetee, nisubiri, atamkimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia baba yake mzazi aliyemzaa na mama yake aliyemzaa. Tutasema kwamba mzazi wangu alifariki siku nyingi sijamuona, kwa hiyo leo ndo tumekutana, salamu alaikum. La, ni mbio, kila mmoja anamkimbia mwenzake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, na mkewe atamkimbia, wa banihi, na watoto wake. Watoto pia utaona kwamba hawa watakuwa mzigo, wacha niwakimbie mimi. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo la kumtosha, la kumshughulisha. Kila mmoja lake linamtosha, hata tafuta mwenzake tena kwamba kifo cha wengi, harusi, hakuna kitu hicho, kwamba sisi familia watu fulani njooni hapa tukusanyike hapa. La, wa fasilatihi allati tuwihi, mtu atawakimbia hata ule ukoo wake, jamaa zake wale atawakimbia. Kila mmoja atashika njia yake na hakuna kujuana. Wataqatta'at bihim alasbab, sababu zote zinazounganisha watu zitakatika siku ya Kiyama. Kama sababu ni urafiki, urafiki utakufa. Kama sababu ni udugu, udugu utakufa. Kama sababu ni ndoa, ndoa zitakatika. Hakuna kitu chochote cha kuwaunganisha watu, kila mmoja atamkimbia mwenzake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu katika wao siku hiyo atakuwa na jambo la kumtosha. Kwa hiyo mtu atamtazama mke wake, wala mke hatamtazama mume, mtoto hatamtazama baba, baba hatamtazama mwanawe. Kila mmoja anaogopa pengine atanidai haki, huyu sikumtendea haki yake, sasa atakuja kunidai, anakimbia.
Lakini hilo litasaidia kitu. Allah akitaka kuhukumu sasa, na kila mmoja apewe haki yake, wataletwa watu wote ambao wana haki zao kwako. Umemdhulumu huyu, umemtukana huyu, umekula mali ya huyu, umempiga huyu, wote uliowafanyia dhulma na uliowaua, uliowadhulumu haki zao, wataletwa mbele yako na watapewa haki yao kamili. Hakuna atakayedhulumiwa. La dhulma al-yawm, hakuna dhulma leo. Hata kama uliyemdhulumu alikufa siku nyingi, umemdhulumu lakini siku nyingi alishafariki, siku ya Kiyama ataletwa. Ambia huyu bwana hapa ana haki yako, itabidi akulipe, na watu hawalipani dinari wala dirham. Kwa hiyo haya watakiwa watu wayafahamu, hata wanafunzi pia haya wayafahamu, maana inazungumzwa sana masala ya watu kuchukua haki za watu. Chukua leo, lakini ujue kuna kiyama. Basi ujue kuna kiyama, utakuja nacho. Kila mmoja atabeba mzigo wake wa dhulma. Waqad khaba man hamala dhulma, amekula hasara atakayebeba dhulma. Wenzako wamebeba, wamekuja na amali njema, wewe umekuja na mzigo wa dhulma, utakuja nayo siku ya kiyama ili ulipe haki za watu. Hakuna kwamba nilichukua kitabu chako, kitabu chako hiki hapa. Hakuna masala ya kulipa na vitabu. Nikipeleke wapi kitabu mimi? Kunipa mizigo. Mimi nataka amali. Madeni ya kiyama yanalipwa kwa amali. Na wewe uliswali, wewe ulifunga siku 10, ulifunga Ramadhani, wewe Ramadhani 10, tutachukua Ramadhani moja tuampa huyo kwa sababu ulimdhulumu. Kumbe umemdhulumu mwingine, naye pia atachukua Ramadhani hii tuampa huyo. Huyo ndio mtu anaitwa muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza siku moja, manil muflis, ni nani mtu aliyefilisika? Masahaba wakajibu vile wanavyofahamu wao, wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule asiye na dirham, hana pesa wala hana bidhaa yoyote, yupo tu, hana shilingi mfukoni wala hana bidhaa ya kuuza, huyo ni muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, muflis wa kweli hasa ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, qad shatama hadha, amemtukana huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu, wa akala mala hadha, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu. Kisha sasa yatachukuliwa mema yake, atapewa huyu. Wewe uliswali miaka 10, utachukua swala ya miaka yako miwili, twampa huyu. Wasemaje? Mwingine njoo, tutachukua swala zako, haya mpe huyu. Huna cha kulipa zaidi ya amali. Amali yenyewe ni swala na saumu ya Ramadhani. Tutachukua hizo hizo, apewa huyu, apewa huyu. Amali zimeisha, huna kitu, muflis. Sasa kwa sababu wewe umeishiwa, bwana wewe ulifanya madhambi fulani lakini wamdai huyu. Sasa tutachukua hizo dhambi zako twampa huyu. Asakamizwa tu sasa na madhambi, apewa. Kila mmoja abwaga dhambi zake kwake kwa sababu ya dhulma alizozifanya. Na kila mmoja atalipwa kutokana na ule uzito wa ile dhulma uliyomfanyia wewe. Kwako inaweza ikawa ndogo, kwake lakini ni kubwa. Maana kuna mtu mwingine ukimuibia shilingi 1000, afadhali ukamuibia mtu mwingine milioni 1, wala hata hisi chochote. Lakini kwake 1000 ni kitu kikubwa sana, wewe ulikichukua. Kwa hiyo atalipwa kwa kadiri ya ile ule msiba ulivyokuwa umemsibu yeye. Haitaangaliwa kwamba alfu tu, hiyo alfu tu, alfu kwako ndogo, lakini kwake kubwa. Kwa hiyo watu hili walitahadhari, masala ya dhulma ni kitu kibaya sana, na watu watakuja nazo siku ya Kiyama, na kila mmoja atalipwa wakiwa katika mazingira hayo ya tabu. Hakuna mti, hakuna kibanda, hakuna mtaa, hakuna chochote. Yauma tubaddalu al-ardu, asema Allah tabaraka wa taala kwa suratu Fatir, sio? Ha? Surah Ibrahim, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat. Asema Allah tabaraka wa taala, siku itakayobadilishwa ardhi isiwe ardhi hii tunayojua sisi, na mbingu vile vile zitabadilishwa zisiwe hizi tunazozijua sisi. Kwa hiyo ardhi itakuwa tofauti kabisa. Watu watakuja siku ya Kiyama wakiwa katika sura hiyo, wakiwa wako uchi, wakiwa hawana viatu, Na mtu wa kwanza atakayevaa nguo, atakayevishwa nguo ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Ibn Abbas, muttafaqun alayhi. Mtu wa kwanza atakayevishwa nguo kwa heshima na takrima ni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Vaa nguo wewe, Abul Anbiya. Tayib, watadnu minhum ash-shamsu, na jua litakurubia kwao. Tadnu ay taqrubu, jua litakurubia, litaletwa qadra mil, kiasi cha maili. Wanasema mail inakuwa imma mail masafa ambayo ni sawasawa na mita 1600 takriban, sio? Maili moja ni sawasawa na mita 1600, si ndio hivyo? Watu wa hesabu ni sawa. Kilomita moja ni sawasawa na mita 1000, lakini maili moja ni sawasawa na mita 1600. Kwa maili 10 sawasawa na kilomita 16. Kwa hiyo jua litaletwa kadra mili. Kwani sasa hivi liko umbali wa maili ngapi? Kwa wale wenye kukadiria, wamefanya kukadiria tu, maili milioni ngapi jamani? Si kila siku mwasoma na kila siku mwafanya mitihani. Jua liko umbali wa maili ngapi? Sema Dodi huko. Jua liko umbali wa maili ngapi bwana? Kwa mujibu wa mambo ya kisayansi. Naam, Sheikh Abu Thuraya, sio? Ehe, tuambie. Nyote mmesahau. Sheikh hapa. Wewe umefanya mitihani juzi juzi tu ya form 4, eh?
Milioni 1 kama milioni 1 kama
Na? Wewe unataka hujui kabisa. Itakuwaje umbali wa milioni 1 bwana, maili milioni 1 vipi bwana? Itawezekanaje? Ulipata ngapi katika sayansi? Kusoma. Ndio maana unajibu hivyo. Sheikh Zonga vipi bwana? Kumbuki. Wasema Abu Rahma, mwambie bwana tupate ile sura. Jua liko mbali wa maili ngapi bwana? Nao pia amesahau. Lakini mlisoma shule. Na ukumbuki. Hapa pana walimu wengi, wako wapi jamani? Pana walimu, pana wanafunzi wengi tu wa shule. Shehe vipi? Maili ngapi ukumbuki? Hapa. Tupate takriban basi. Hatutaki ile hakika, takriban kama ngapi hivi?
milioni 3.
Milioni 3,000. Hapana, hii nasikia leo hii. Hii nasikia leo hii hapana. Milioni 3,000 sawa na maili bilioni 3. Itakuwa haijafika. Haikufika wanavyokadiria. Na umekwenda mbali sana, lakini haijafika 3,000. Maana tuambiwa itakuja qadra mil, miqdar mil. Sasa maili moja, lakini takutujua sasa hivi wanavyokadiria wanasema ni maili ngapi ili tupate ile sura halisi. Lakini na nyinyi nyote mmesahau. Naam.
Wala 150 million kilometers.
Naam.
150 million kilometers, milioni 6
Milioni 150 takriban na 50 kadhaa tena.
kilomita. Kwa sababu ni 149.6
Sawa sawa.
Umeangalia katika Google, sio? Hivi ndivyo vitu vinavyopoteza kumbukumbu za watu, kwa sababu mtu anajua ta Google tu basi, kivuta hapa maelezo yamekuja. Kwa hiyo anasema ni sawasawa jua umbali waliokadiria kwa wanasayansi, umbali wa jua kutoka hapa ardhini uko umbali wa maili milioni 149 na pointi kadhaa, maili milioni 149 pointi kadhaa. Ni mbali sana, mbali sana. Na mwangaza wa jua unakimbia sana, kama mwangaza unatumia dakika ngapi mpaka kufika kwenye ardhi? 8, sio? Sasa uko mbali, uko mamilioni ya maili, iwe wawe wamepatia au hawakupatia, lakini ni mbali. Na kuna vitu vingi Allah tabaraka wa taala katikati ameviweka ili kulipoza jua lisifike katika harara yake ile ile iliyokuweko. Maana kinyume cha hivyo ardhi ingeungua na wangeungua watu wake, maisha yasingekuwa. Lakini unasemaje katika kipindi cha kiangazi, ukiambiwa kwamba wewe tutakusimamisha hapo kutoka asubuhi saa 3 saa 4 mpaka jua lizame, simama kwenye jua, na hali ya kuwa liko umbali wa makilomita hayo yanayotajwa, na kuna vitu vingi ambavyo vinapoza poza, pengine kuna kijiupepo, kuna hiki. Sasa siku ya Kiyama jua litaletwa kadra mil, hata ingesema maili 100, maili ngapi, ingekuwa ni balaa. Qadra mil, naudhu billahi min adhabillah. Kwa hiyo watadnu minhum shams, na jua litakurubia kwao. Anasema muhashi ama katika hashia, anasema imekuja katika Sahih Muslim hadithi kutoka kwa Al-Miqdad ibn al-Aswad, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tudna ash-shamsu yawm al-qiyama min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari mil, jua litakurubishwa siku ya Kiyama kwa viumbe mpaka litakuwa miqdari au kiwango cha maili. Fayakunu nnasu ala aqdari a'malihim fil araq, na watu watakuwa kwa kadri ya amali zao katika jasho. Faminhum man yakunu ila ka'bayhi, kuna ambao jasho lao litamwagika litafika mpaka katika vifundo vya miguu yao, jasho litamwagika mpaka itakuwa kwenye kifundo cha mguu. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, na kuna ambao miongoni mwao ambao jasho litamwagika kwa wao na litafika mpaka kiasi cha magoti mawili. Wa minhum man yakunu ila hiqwayhi, na wako miongoni mwao ambao jasho litawafikia kwenye kiuno. Wa minhum man yuljimuhu al-araq, na wapo ambao jasho litawaziba iljaman, kwa maana kwamba watagharikishwa na jasho lao, jasho litamwagika mpaka litamziba katika mwili wake. Anataabika, jua kali na huku jasho lamwagika tu, anaogelea kwenye jasho lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi ila fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishiria kwa mkono wake mpaka kwenye kinywa chake, akasema kuna ambao jasho litawafika mpaka katika vinywa vyao. Uwanja ni huo huo mmoja, usije ukasema kwamba jasho litatapakaa litakwenda kwa wengine. Hilo ni lako tu, kila mmoja na lake. Allah ndiye anayejua zaidi haya mazingira ya kiyama yatakuwaje. Wayuljimuhum al-araq, na jasho litawazamisha wao, yasilu minhum ila mawdhi' al-lijam min al-faras, Jasho litawafikia mpaka sehemu zinapofungwa zile lijam kwa farasi, nao ni katika mdomo. Allahu almusta'an. Fatunsabu almawazinu fatuzanu biha a'malu alibad, kisha zitasimamishwa mizani na zitapimwa kwa mizani hizo amali za waja. Kutakuwa na mizani almawazin, imekuja katika Qur'an, wanadau almawazin alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, tutaziweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya Kiyama, hakuna atakayedhulumiwa chochote. Kadhalika Allah anasema walwaznu yawmaidhin alhaq, mizani siku hiyo ya Kiyama ni haki, itakuweko. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao zitakuwa nzito mizani zao za kheri, hao ndio watakaokuwa wamefaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao zitakuwa hafifu mizani zao katika amali za kheri, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio ambao watakuwa wamekula hasara kwenye nafsi zao. Swala hili la mizani na mengineyo atakayofuatia insha Allah tutaendelea nao kwenye darsa ifuatayo biidhnillah. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anadondoa moja baada ya jingine katika yale yatakayotokea siku ya Kiyama, na tunayasoma haya ili tuchukue tahadhari kabisa kwa ajili ya siku hiyo ya hatari, siku ngumu, siku ambayo kila mmoja yatamsaidia yale aliyoyatenda na atalipwa kwa vile alivyotenda. Hata angaliwa, mbona fulani, mbona fulani, hiyo fulani hakuhusu wewe. Kila mmoja litamuhusu lake. Leo watu waambiana, wasakamana, wafanya hivi, waelekezana, ni wakati wake. Watu wajitahidi, huyu afanya hili, yule afanya lile, na mwingine aona kwamba hakuna haja, mimi maisha yangu ndio haya haya tu, haya mambo ya kiyama tumwachie mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Hivi hivi tu twaishi hivi hivi, twala, twalala, twaamka, basi mimi mambo ya kiyama, wewe utazungumza mambo ya kiyama wewe? Kiyama wakijua wewe ushawahi kwenda, utajuaje wewe? Mtu swali kubwa atakuuliza wewe utajuaje mambo kama haya? Haya mambo kama haya sisi tumwachie Allah tabaraka wa taala. Sisi tumeletwa hapa kwa ajili ya kuishi, tufanikiwe katika maisha yetu. Kila mmoja atengeneze maisha yake. Huko mbeleni anayejua nani? Allah. Yeye ndiye anayejua mambo hayo. Yaani kuna watu wameghafilika kwa kiasi hicho. Kwa hiyo mtu hajishughulishi kabisa, na kama atafanya, kama siku moja ataingia msikitini kuswali, basi ataona amefanya kheri hiyo, hamna mfano wake. Kama akasaidia jambo, basi ataka kusifiwa, bwana saidia bwana swali. Lakini watu wameghafilika sana. Wallahu almusta'an. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, kimekurubia kwa watu, imekurubia kwa watu hisabu yao, lakini wao katika mughafala wamepuuza. Na kweli watu wanapuuza sana, hawataki kuambiwa. Sababu ziko nyingi zaidi ya 1000. Kumwambia mtu jambo la sawa sawa atakueleza sababu 1000 kidogo, na kila mmoja ni bingwa wa kujieleza na kufafanua. Lakini wewe usitaki kushindana na watu wasiotaka kuelewa. Wewe unatakiwa ukikaa uiangalie nafsi yako, madha qaddamta lighad ya ayuha alladhina amanu ittaqu rabbakum, ya ayuha, asema Allah tabaraka wa taala. Yameanzaje? Sikusikii unapokizungumza. Naam. Na mimi nilikuwa nakusudia aya hiyo hiyo, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Angalia Aya ilivyokuja, lighadin, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Allah. Na nafsi itazame kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Imeitwa kesho kwa sababu ni siku itakuja baada ya siku yako, itakuja ni kesho. Sasa uitazame nafsi yako, kitu gani kimetanguliza kwa ajili ya kesho? Umetanguliza kitu gani? Kama kesho ndio kiyama au kesho wafa wewe, umetanguliza nini? Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja atakikana alitazame kwenye nafsi yake kabla ya kumwelekezea kidole mwenzake. Kitu gani umeitangulizia nafsi yako mbele ya Allah tabaraka wa taala? Waona bado kuna mambo mengi ya ajabu ajabu, basi yarekebishe mambo hayo. Kama una haki za watu zifikishe kwa wenyewe. Kama ni madeni yalipe. Huna uwezo wa kulipa, weka azma ya kulipa, naandika, weka wazi kwamba mimi nadaiwa kiasi kadhaa kiende kwa mtu fulani. Kama mimi nitakufa, wale watakaorithi mali wakawa wasikimbilie kukimbilia makoti tu na suti na makanzu, au wakimbilie madera. Kwanza wale wanaorithi ndio watakaobeba mzigo wa madeni ndugu yao, natakiwa wamlipie. Na wewe andika kwamba mimi nadaiwa kadha, nadaiwa hata kama ikiwa ni kidogo, sema haki ya watu. Na kama umedhulumu, basi rudisha kile ulichokidhulumu kwa mwenyewe, rudisha haki ya watu, dhulma haifai. Na kama uliteleza ukafanya dhambi, tubu kwa Allah. Allah iko mlango wake uko wazi wa tauba. Usisubiri mpaka nafsi yako yatoka ndio unasema inni tubtu alana, natubia hivi sasa. Na hii ni neema kubwa imewekwa kwa watu, mlango wa tauba uko wazi. Kwa ni wewe tu kuchukua maamuzi kwamba mimi kuanzia sasa basi, ukashamiri katika ibada, ukakithirisha kumwomba msamaha Allah, na ikatengeneza kuutengeneza moyo wako, ikawa wewe huna kinyongo na mtu wala humhusudu mtu kwa lolote alilokuwa nalo. Moyo wako ukawa safi na ukawa mkweli katika matendo na amali zako. Huenda hayo yakakusaidia mbele ya Mola wako siku ya Kiyama. Watu watakapokuja na mizigo michafu, wajikuta kwamba wewe mizigo yako yote ushaisafisha, iko safi. Wewe vipi vipi, ilikuwaje? Hakuna masala ilikuwaje, ndio tayari ndio ishakuwa hivyo. Kwa hiyo tutasoma masala ya imani bil yawmil akhir. Lengo la kusoma mambo haya pia vile vile ni kuzikumbusha nafsi zetu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.